Usinitamke. Na akaweka wazi muhala ambapo maneno hayataki kusemwa na msemaji. Moja miongoni mwa sehemu hizo maneno hukataa kusemwa ni pale yanapokuwa wasemaji wenye hadhi ya kuyasema na kuyatamka wakiwepo, kama katika hadhara yetu tuliokuwa nayo. Sote ni mashahidi minaswa huku juu namna ilivyosheheni. Mwenyezi Mungu ametujalia kuhudhuria hadhara hii pamoja na wasemaji wenye haki ya kusema katika hadhara kama hii, waliojaa kila aina ambacho kinatakikana kisemwe na kitamkwe hapa. Ama mimi binafsi, kama alivyosema Sheikh Hamisi, ni mgeni, na siku zote mgeni kipofu, hajui nini cha kusema, wapi aende. Algharibu ama walau kana basir. Niseme wazi tu, ujio wangu binafsi nimekuja kutafuta baraka, kutabaruk, na watu wa tarika sote sisi twajua kwamba kuzitafuta baraka ni kitu kinachotakikana. Ulimwengu tuliokuwa nao hasa huu wetu wa sasa, alhamdulillah, una kila kitu, umesheheni kila anachokitaka mtu. Hapa hapa tu tulipo vitu vingi twaviona, simu tunazo, kamera tunazo, makochi tunayo, kanzu za rangi tunazo, mazulia yapo, lakini ulimwengu tuliokuwa nao ni maskini wa baraka. Ndipo wakubwa waliotangulia wakatuwekea mambo kama haya ili zikifika zama zetu nasi tupate kuzifuta baraka tuwe nazo katika maisha ya kila siku. Wakasema, inda dhikri salihina tanzilul barakat, panapotajwa wema waliotangulia wakubwa wacha Mungu. Kwa mfano kwa maulidi yaliyotangulia ya Bwana Mkubwa Said Abdul Qadir Kailani qaddasallahu sirrahu al-aziz wa afadha alaina wa ala sairi muridina khairahu wa barrahu wa madadahu amina rabbal alamin. Kwa kitambo kidogo tu hichi tumezipata baraka. Na mimi nimekuja kutoka nilipokuja, sio kuleta chochote, ni kuzichukua baraka hizi tu nirudi nazo huko nilipotoka, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakubwa waliokuwepo hapa, sina shaka nikirudi sitokosa chochote katika hicho nilichokikusudia. Nanyi mniombee Mungu katika hili, lakini sina maneno ya kusemwa hapa ikawa hayo yakawacha faida, kala hata kidogo. Maneno hayo sina maneno, bila shaka kama nilivyosema nitazipata. Labda cha kukisema ni kitu kimoja tu, na hapo hapo nimuombe bwana mkubwa na wote waliokuwepo hapa nikae chini na mimi niendelee kuzikoga baraka hizi. Nilivyoiona hadhara na sura inayodhihiri katika yale yanayofanywa hapa na yatakayokuja kufanywa hapo baadaye, moja kwa moja inaonekana ni pahala ambapo pamekusudiwa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe sote, na hilo ndio jambo kubwa. Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala aliwahi kuulizwa siku moja, ma amalun yataqarrabu bihi al-abdu ila rabbih, ni jambo gani akilifanya mja ambalo hilo litampeleka moja kwa moja kwa Mola wake. Imam Shafi alipoulizwa swali hili alilia, fabaka rahimahullah, akalia. Watu wakamuuliza, kwa nini unalia na swali dogo tu? Sisi twataka kujua tufanye nini ili tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama watu waliotangulia, wakati wote wao hamu yao, jazba zao, makusudio yao, wanataka wawe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasi tufanye ili tuwe karibu na Allah. Imam Shafi alilia alipoulizwa kwa nini, akasema Mithli yusalu hadha, mtu kama mimi naulizwa swali kama hili? Kaambia yeye, tunakuona wewe ndio unaustahiki utuambie. Akasema, an yandhura Allahu ila qalbika fayara annaka la turidu min ad-dunya wal akhirah illa huwa. Allah ila qalbi, Mwenyezi Mungu autizame moyo wako vizuri tu, kisha agundue na akuone ndani ya moyo wewe huna takwa la, yani huna unachokitaka, si hapa duniani wala akhera, isipokuwa unamtaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutaki chochote. Siku akikuona Mwenyezi Mungu katika matendo yako, unaposwali, unapofunga, unapokuja katika ibada za dhikrayati kama hizi na zinginezo zinazofanana na sehemu kama hizi, Mwenyezi Mungu achunguze ndani ya moyo aone kwamba hutaki chochote bali unamtaka yeye. Ukifanikiwa hilo, ushakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu naye atujalie katika haya, aone katika nyoyo zetu hakuna tutakacho ila twamtaka yeye. Na waliotangulia hawa tunawataja kina Said Abdul Qadir qaddasallahu sirrahu, hawana walichokitaka, hawakutaka pepo wala hawakuogopa moto. Wao walimtaka Mwenyezi Mungu wakamhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja alisikika Bibi Rabiatul Adawiya usiku akiyasema maneno, kaamka kaswali, kisha akakaa chini akaambia Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi nafanya haya yote kwa kutaka pepo, nitie motoni, na ikiwa nayafanya haya yote kwa kuogopa moto, nichome, lakini ikiwa nafanya haya kwa kutaka wewe, basi wewe utajua pa kuniweka. Mwenyezi Mungu naye atujalie katika haya. Wama lahu min ni'mati wama indahu min ni'matin wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe ridha zake, tupate rahma zake, tupate maghfira yake, na sisi atuingize katika kundi la watu wema kama hawa. Na tumekuja hapa kuwataja hawa ili maana yake nasi tujifananize nao. Tashabahu liman yakunu mithlakum fa inna tashabuha birrijali falahu. Nasi Mwenyezi Mungu atufanye kama hao, tupate walioyapata wao, kwa sababu hilo ndio kubwa. Ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa, watu wamefikia pahala kukata tamaa. Wakitajwa watu wakubwa, kila mmoja anajiona hawezi kufika pale. Mmoja katika watu wa zamani anasema, la taqulanna kad dhahabat arbabu kullu man dabba ala darbi wasal. Usikate tamaa, mule walipopita wao naye atafika pale alipofika. Mwenyezi Mungu nasi atufikishe kwa baraka zao na nafha zao. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa.